Ni mwezi wa saumu, tunafunga alhamdulillah. Katika miezi yote ya 12 ikachaguliwa Ramadhani. Kama ndugu zake Nabii Allah Yusuf alikuwa 12, akachaguliwa Nabii Allah Yusuf baina ndugu zake mbele ya baba yao. Na Ramadhani nayo katika miezi 12 ikachaguliwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, na Mtume akawa yuwasema Rajab shahrullah wa Shaabanu shahri wa Ramadhanu shahru ummati. Kwa kuwa Rajab ni mwezi wa Mwenyezi Mungu, Shaabani ni mwezi wangu mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Ramadhani ndio mwezi wa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni mwezi wa kutenda mambo mema, ni mwezi wa kufanya mambo ya kheri. Kheri iliyokuweko ndani ya Ramadhani haiko katika miezi mingine. Thawabu zilizokuweko katika mwezi wa Ramadhani na malipo makubwa makubwa hayapatikani katika miezi mingine. Somo thawabu zake kubwa, kumfuturisha alofunga thawabu zake kubwa, kutoa sadakati thawabu zake ni kubwa, kuswali swala ya kawaida ya faradhi thawabu zake ni kubwa, kuswali swalatu tarawih ambapo kwamba hupati miezi mingine hakuna swalatu tarawih, thawabu zake ni kubwa. Sababu Ramadhani Mtume anatuambia thawabu zinaongezeka. Sunna ya Ramadhani ni faradhi ya miezi mingine, na faradhi ya Ramadhani inalingana na 70 faridha fi masiwa. Katika mwezi mtukufu wa Ramadhani faradhi moja kwa 70, kutofautiana na miezi mingine. Na katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ndio mwezi tunaojua Mwenyezi Mungu aliuhusisha, ikashuka hii ni Qur'ani, akatuambia shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alqur'anu hudan linnas wa bayinati min alhuda walfurqan. Kwa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ndio mwezi ambao kwamba unzila fihi alqur'anu, Qur'ani imeteremshwa katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Unzila fihi alquran, ni mwezi huu wa Ramadhani. Na kwa nini Mwenyezi Mungu akauhusisha Ramadhani kushuka Qur'ani? Kwa sababu ni mwezi uliokuwa mtukufu na thawabu zinaongezeka. Kawaida ukisoma Qur'ani miezi mingine unapata kwa 1 kwa 30 au 1 kwa 10, 2 kwa 20, harufu 2 kwa 20, harufu 3 kwa 30. Lakini kwa Qur'ani ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani zinaongezeka. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasoma Qur'ani na akishukiwa na Jibril, wakisoma Qur'ani Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na Saidina Jibril alaihi salam katika miezi mingine. Lakini katika mwezi wa Ramadhani alikuwa akishuka mara mbili, na haswa mwisho wa uhai wake, na alikuwa akisomeshana, kana yudarisu alquran, kana yanzilu alayhi Jibril wa yudarisu alquran. Walikuwa Jibril akishuka na akisomeshana na Mtume Qur'ani, akisoma Qur'ani, na wengine Jibril akimsikia Mtume anavyosoma Qur'ani, na Jibril akisoma Mtume anamsikiza Jibril, Jibril anasoma vipi Qur'ani, na Mtume akisoma Jibril amsikiza Mtume. Walikuwa wanasikizana Qur'ani, wakisomeshana Qur'ani. Kwa hivyo ni muhimu watu pia kukaa vikao kama vya siku nyingine za malanti zisizokuwa Ramadhani, ahzab, vikundi vinasoma Qur'ani kwa pamoja, ili yule anayekosa au yule anakosea mahali anaambiwa. Na usome Qur'ani kwa njia ya upolepole wa makini, kwa njia ya kutumia tajwidi, kwa njia kupatia kila harufu, ita'u kulli dhi harfin haqa, kila harufu ipatie haki yake. He uitoe he, aini ghaini, shadda ushike pa kushika, pa kutoa shadda ushite shadda, pa kuvuta pa mudud utie mada uvute, pa harufu idhahar uzidhihirishe, harufu za kufichwa uzifiche, harufu za idgham uzifanye. Usome Qur'ani kwa tartil, waratili alqur'ana tartila. Aliambia Mtume asome Qur'ani kwa upole na umakinifu kuisoma. Isome Qur'ani kwa vizuri, usome Qur'ani kama ilivyoteremka, ndio utapata siri kubwa ya kusoma Qur'ani.
Kwa Ramadhani wanatakiwa watu wasome Qur'ani kwa wingi, na watu tofauti. Kuna wengine wana uwezo kwa siku moja anamaliza mswahafu mzima, kina Imam Shafi na wengineo, asubuhi mswahafu, usiku mswahafu. Ramadhani kisha anamaliza khitma 60, na kuna wengine anamaliza kila siku mswahafu mmoja, na wengine kila wiki wanamaliza mswahafu mmoja. Wanakwenda kwa hesabu, kila siku ya kwanza wanasoma sura tatu, wanasoma Bakara, Al-Imran, An-Nisa. Siku ya pili wanasoma sura tano, Al-Maida, An'am, Araf, Anfal, Tauba, hivyo hivyo. Siku nyingine wanasoma sura 7, siku nyingine wanasoma sura 9, siku nyingine wanasoma sura 11, wanasoma sura 13, wanamaliza. Wanahesabu ya witri, wanasoma kwa kugawanya, na kila siku wanaongeza hesabu ya witri 3, sura 3, siku ya pili sura 5, siku ya tatu sura 7, siku ya nne sura 9, siku ya tano sura 11, siku ya sita sura 13. Siku ya saba wanamaliza zile sura zote zilizobakia. Hivi ndio namna walikuwa wengi wakisoma katika maswahaba na katika atabiin waliotangulia. Kwa hivyo tusome Qur'ani na tupatie haki yake. Kila harufu unaipatia haki, unapatia haki ya hamd ya he, unapatia haki ya ain ghaini, unapatia haki ya dhad ya dha ya twe. Unazichunga zile harufu, unazipatia shadda, unapatia kuvuta mudud mahali kwenye wau ya sakna, ye ya sakna, alif ya sakna, zile ni almududu lazima, ni almadu tabi'i, ni mada za kitabia, lazima uzisome na usishike vizuri kabisa. Ndio Qur'ani namna ilivyoteremshwa. Na Qur'ani ukisoma mwezi mtukufu wa Ramadhani, thawabu zake zinaongezeka, na ndio mwezi wake, shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran. Usikae hivi hivi, ika time ya kusoma Qur'ani. Ikiwa unafanya kazi, ika time yako. Hata mkienda msikitini kungojea swala, ni time ya kusoma Qur'ani. Kina mama kabla hajaanza kupika, ni time ya kusoma Qur'ani. Ukipika ukimaliza unasoma Qur'ani. Na pia asishughulike sana na kuangalia mambo ya upishi kuliko kusoma Qur'ani. Unaweka time ya upishi kama saa 9 mpaka jioni, time za asubuhi wanapata kusoma Qur'ani kwa vizuri. Na walioenda makazini asubuhi anasoma Qur'ani, akitoka kazini anarudi anasoma Qur'ani, akienda msikitini kungojea kipindi cha swala anasoma Qur'ani. Isome Qur'ani, sababu Qur'ani ni kitabu ndani yake la yatihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilu min hakimin hamid. Ni kitabu ambacho kwamba hakina ubatilifu, maneno yake yote yako sawa, na kimeteremshwa na Mwenyezi Mungu Hakim, mwenye hikma, mwenye kuhakimisha, mtukufu. Na Qur'ani ndio ashafi'ul mushaffa, ndio itakuombea shafaa siku ya Kiyama na itakutetea. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, iqra'ul Qur'ana fa innahu ya'ti yawm al-qiyamati shafi'an li ashabihi. Someni hii ni Qur'ani, hii ni Qur'ani, mjue siku ya Kiyama itakuja kukuombea shafaa, itakuja kukutetea, itakuja siku ya Kiyama ikuambia Rabbi, huyu alikuwa usiku halali ananisoma mimi, maanatuhu nauma, nilimkataza kulala usiku kucha, basi Rabbi mshfaie. Kwamba al-Qur'an wasiyamu yashfa'ani lil'abdi yawm al-qiyama. Tuzili tunazo Qur'ani tuko nayo sasa, na somo tuko nayo, hizi zitatuombea shafaa, zitakutetea siku ya Kiyama. Na Qur'ani ni kitabu kitukufu, kimeteremshwa kutoka mbinguni, kitabu anzalnahu mubarak, kitabu kilichoteremshwa tena kilichobarikiwa, kitabu cha baraka, na kilikuwa chatoka kwenye Lauhul Mahfuz, ikashushwa kwa mara moja katika Baitul Izza, samai dunia, katika wingu wa dunia. Kisha ilipofika katika wingu wa dunia ikawa kinashuka kidogo kidogo, miaka 23 Qur'ani ikanashuka kidogo kidogo. Wa Qur'anan faraknahu litakra'ahu ala mukthi wa nazzalnahu tanzila.
Qur'ani tukiteremsha kidogo kidogo, faraknahu, ili usome kwa muda mrefu. Tumeiteremsha kwa kuiteremsha, kisha lengo lake li luthabita bi fuadak, moyo wako uthubutu, uyasikie, uifuate ile Qur'ani. Kwa Qur'ani ni kitabu kilichotoka mbinguni, ni kitabu kitakatifu, na utukufu wa Qur'ani ni tofauti na vitabu vingine vyote, sababu Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Mtume atuambia ubora wa Qur'ani ni kama ubora wa Mwenyezi Mungu juu ya viumbe vyake. Mungu ni bora kiasi gani? Na haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu, kalamun qadimun la yumallu simauhu, ni maneno ya zamani, huchoki kuyasikia na kuyasoma. Tanazaha an qawlin wa fi'lin wa niyati, Mwenyezi Mungu ameyaleta siku kwa maneno wala kwa vitendo wala kwa nia, yamekuja maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nao ni kitabu kitakatifu, kitabu cha ilmu, kitabu cha tabia nzuri, kitabu cha akhlaq. Ni kitabu ndio utaona watu wote Ramadhani wenye kusoma Qur'ani, wenye kusoma kutafsiri Qur'ani, watu wafaidika na Qur'ani katika mwezi mtukufu hunu wa Ramadhani. Kwa hivyo na sisi tushikamane sana tena sana kusoma kitabu hichi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na huwezi kuwa umesoma Qur'ani ila umepata kufundishwa Qur'ani. Na hii ndio shida leo, watoto wetu wamekuwa hawana nafasi ya kusoma Qur'ani. Watoto wetu wamekuwa hawana nafasi ya kujifunza kusoma Qur'ani kwa ulimwengu ulivyokuwa na nyakati zilokuwa, kutoka akirauka asubuhi wanaenda kusoma madaris za hukuma za serikali au za shule, Qur'ani hakuna. Zamani ni watoto wadogo wanaanza na vyuo, siku hata vyuo hakuna tena. Zamani ilikuwa kabla watu wajienda mashule mawapi, mtu anasoma Qur'ani asubuhi. Zamani ilikuwa wengine wanahifadhishwa Qur'ani ndio wanaenda mbele wanasoma. Kwa hivyo watoto wetu wengi wa leo, mtu anasoma amekuwa mpaka mkubwa, amemaliza Qur'ani kusoma inamshinda, hajui na haweki hata mwalimu, basi huyu mwalimu wa tuition wa kumsomesha Qur'ani au kumfundisha dini yake. Tumeipoteza Qur'ani, na Qur'ani hatuisomi vile inavyotakiwa kusomwa, sababu nafasi hakuna, hawamalizi hata juzu. Watoto wanasoma juzu hamalizi. Zamani kwa watoto wanamaliza mswahafu, watoto wanahifadhi Qur'ani, watoto wanafundishwa tajwidi. Leo Qur'ani imekuwa na shida kubwa sana, bali unaweza kuwahi kupambana na nyumba ukaingia, wanataka kuombewa dua au wanataka kuzunguliwa, ukaitisha mswahafu, nyumba kama ile ikamswahafu hakuna, ni mpaka wakazime kwa majirani. Na zamani kwa ndani ya nyumba tunajua asubuhi watu wanaasha Qur'ani. Leo Qur'ani katika nyumba hakuna. Watu wakiamsha asubuhi wanaasha nyimbo, wanaasha mambo mengine, wanaangalia habari. Zamani utapata asubuhi mapema, baada al-maghrib watu wameshikamana na Qur'ani. Sasa hii ni Ramadhani kuja kutufundisha ya kuwa hichi kitabu cha Mwenyezi Mungu ni kitukufu, kimeshuka mwezi mtukufu na kichatakiwa kusomwa hichi Qur'ani. Ikiwa hatutoisoma Qur'ani, hatutoifuata Qur'ani, tutaipuza Qur'ani, itakuja kutushtakia siku ya Kiyama mbele ya Mwenyezi Mungu. Na ule atakaye kutushtakia na kuleta mashtaka na kesi ya kukuwa sisi hatusomi Qur'ani si mwingine ni bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume atasema, waqala rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Mtume ataambia Mwenyezi Mungu, rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana, watu wamechukua hii Qur'ani ni mahjur, wameigura, wameiacha, kwa hana haja nayo, hawashughuliki na kusoma Qur'ani. Watakuja kushtakiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Utaona mtu ameamka amesoma gazeti, ameangalia nini habari, amesikiza redio, lakini hasikizi redio ya Qur'ani wala hashiki Qur'ani akaisoma. Tumeiacha kabisa. Qur'ani imekuwa haijulikani, bali hata kumewahi katika mitandao utaona wengine mtu anaulizwa nisomee sura katika Qur'ani anashindwa, au some kul ya ayyuhal kafirun inamshinda, Sura ndogo ndogo fupi za katika juzu za watu zinawashinda na wengine hawazijui. Kwa sababu yote ni kwa nini sisi tumeigura hii ni Qur'ani. Na ndio kule kugura Qur'ani kwetu na kuacha Qur'ani ndio maisha yamekuwa magumu, maisha yamekuwa mazito na baraka zimeondoka, hakuna baraka tena kwa sababu Qur'ani tumewacha. Na Mwenyezi Mungu ashahidi akasema, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika alyawma tunsa. Yoyote ambaye kwamba anapatia mgongo dhikri, Qur'ani ina majina mengi. Katika utukufu wa Qur'ani ina majina mengi. Dhikri ni Qur'ani, kitab ni Qur'ani, neno la Qur'ani lenyewe ndio Qur'ani. Yote ni majina ya Qur'ani. Yaitwa kitabu. Alhamdulillah alladhi anzala ala abdihi alkitaba ni Qur'ani, wa Qur'anan faraknahu ni Qur'ani, inna nahnu nazzalna dhikra ni Qur'ani, wa inna lahu lahafidhun, Mungu ndio anahifadhi. Kwa hivyo ukiipatia mgongo hino Qur'ani, fa inna lahu maishatan dhanka, utaona maisha ya dhiki, magonjwa, maisha magumu, matatizo, maelewano na majumba hakuna, sababu watu wamepatia mgongo Qur'ani, maisha dhanka. Ule mwingine anasema hata kuna mtu yatanaam wa yakulu wa yashrabu wa yalbas, ukamwona wewe uko kwenye starehe, wala yuanwa wavaa, lakini ndani ya roho yake hana raha, hana dhiki, kwa sababu Qur'ani haisomi na Qur'ani haifuati. Sababu Qur'ani siku zote, inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam, Qur'ani inakuongoza vizuri na ni mfumo mkubwa katika maisha. Lao watu katika maisha yao watafuata Qur'ani, hakuna matatizo yote. Wanahshuruhu yawma qiyamati ama. Mwenyezi Mungu anasema ukiwa hukuweza kuona Qur'ani hapa duniani, basi siku ya kiyama utafufuliwa kipofu, utakuwa huoni, sababu kwa ulikataa kuona maneno ya Mwenyezi Mungu. Na utamwambia Mwenyezi Mungu, mbona nimefufuka ni kipofu na nilikuwa naona mimi, kwa nini? Kwa sababu gani? Nimekosa gani? Mwenyezi Mungu atamwambia kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika alyawma tunsa, zimekujilia we aya, zimekujilia sura, wewe ukazisahau, wewe ukazipuza, wewe ukaziwacha, na wewe leo wasahulika. Kwa hivyo ni muhimu sana tena sana kwa watoto wetu na wazee wetu washikamane na Qur'ani, na haswa haswa mwezi huu tulikuwa nao mtukufu, mwezi wa Siyam, mwezi wa Ramadhan, ndio Qur'ani wataka ushike zaidi, usome zaidi. Saa zote wewe na mswafu wako unasoma Qur'ani mchana, unasoma usiku, unasoma, sababu mwezi unapita, mwezi unaenda utamalizika, na hujui kama mwakani utawahi au huwahi tena kusoma. Na wale ambao wanasoma Qur'ani, haki ya kusoma kwa utajwidi na kwa ufasaha na kutamka harufu vizuri na makharijul huruf, ndio Mwenyezi Mungu amewasifu, innal ladhina yatlunahu haqqa tilawatihi ulaika yu'minuna bihi, wale wanaosoma Qur'ani na kuifuata masharti yake na harufu zake na haki zake na maamrisho yake, haqqa tilawatihi, wanasoma kila harufu anaipatia haki yake, basi Mwenyezi Mungu asema hao ndio yu'minuna bihi, wanaamini Qur'ani. Kuamini Qur'ani kuwa ni maneno ya Mwenyezi Mungu ni kuipatia heshima ya Qur'ani. Usisome Qur'ani na wewe umelala au una usingizi au unasoma Qur'ani huna udhu. Ni vizuri usome Qur'ani umetawadha, umesoma Qur'ani umeelekea kibla, umesoma Qur'ani huzungumzi na mtu wala hushughuliki na jambo lolote, unaangalia ile Qur'ani tu. Wewe utakuwa ni wale ambao kwamba umeipatia haki yake Qur'ani, hutokuwa katika wale wenye maisha tandhanka, wenye maisha yenye dhiki.
Na Qur'ani ni kitabu ambapo kwamba ndani yake kuna naba, habari za watu waliopita. Tuseme naba man kana qablakum, watu waliopita habari zao na viswa vao utapata ndani ya Qur'ani. Na Qur'ani inaeleza mambo atakao tulikuwa nayo hivi sasa, mfumo wa maisha yetu tunaishi vipi. Na Qur'ani Mtume asema ni inatueleza maisha ya baadaye, baadaye kutakuwa vipi. Na ndio utaona wale wasokuwa Waislamu wanafanya bidii sana kujalia Waislamu wasisome Qur'ani, wasifuate Qur'ani, wasizingatie Qur'ani, wakose wakati ule wakati wa kusoma Qur'ani wawe hawana, ndio waipuze ile Qur'ani. Hizi starehe zote zilizoletwa za ma internet, ma Facebook, ma WhatsApp na ma TV na ma video na manini, ni kubanwa watu wasiwe na time ya kusoma Qur'ani. Na utaona katika maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakishika Qur'ani. Sayyidina Uthman bin Affan alisoma Qur'ani na alikuwa ni msomaji Qur'ani akijulikana tali al-Qur'an. Na kuuawa kwake na kifo chake, aliuawa naye afunga, na yeye yuko katika mswahafu au soma, amekufa naye yuko ndani ya Qur'ani, kwa sababu inajulikana pepo inatamani watu wanne. Mtume asema mmoja ni tali al-Qur'an, msomaji Qur'ani, mwingine ni hafidhul lisan, aliohifadhi ulimi wake, watatu ni saimu Ramadhan. Katika watu wanatamaniwa ile pepo inawatamani wasomaji Qur'ani. Qur'ani ukisoma huwa kuna malaika wanahudhuria kusikiza Qur'ani, na haswa haswa Qur'ani alfajiri. Ndio ukaambiwa wa Qur'an alfajri, inna Qur'an alfajri kana mashuhuda. Na kisomo cha Qur'ani ya alfajiri, hakika kile kisomo cha Qur'ani ya alfajiri kinashuhudiwa na malaika. Malaika huwa wanakuja na kusikiza pale unaposoma Qur'ani. Ndio hii nilipitia wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna sahaba akiitwa Usaid ibn Hudhair. Huyu Usaid ibn Hudhair alikuwa na mtoto wake akiitwa Yahya. Alikuwa usiku kucha yeye anasoma Qur'ani na taa yake ya kandili na shata yake pale anasoma Qur'ani. Siku akasoma Qur'ani, mara anaona kivuli, mkusanyiko kutoka mbinguni unakuja na mwangaza, umekuja na mataa kabisa yanashuka chini, na alikuwa na farasi wake amefunga pale ubavuni. Yule farasi anapiga kelele, na kila akiendelea kusoma mwangaza unazidi, na kile kama kiwingu kina mwangaza kinashuka chini na mwangaza unaongezeka, na kila yule farasi akipiga kelele mtoto wake analia, mpaka akawa na wasiwasi, kitu gani hichi, mbona naona mwangaza tofauti na nuru iliyokuwa tofauti, na farasi anazidi kubabaika na kijana wake anazidi kulia. Akanyamaza, akinyamaza kivuli kinapotea na mtoto ananyamaza na farasi. Akaendelea tena akasoma mpaka mwisho akawacha. Ikifika asubuhi akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamweleza ile mambo aliyoyaona usiku ya miujiza, mambo ya karama. Mtume akamwambia, unajua ule mkusanyiko ulikuwa unakuja nini? Akamwambia la. Akamwambia malaika umetoka mbinguni unakuja kusikiza kisomo chako, na lao ungaliendelea kusoma wewe hichi kisomo chako cha Qur'ani, basi ungeliwaona malaika kwa macho hivi, lakini ni vile uliogopa ukawacha. Namna gani ambapo kwamba Qur'ani ilivyokuwa na siri. Qur'ani ni huda, ni uongofu. Qur'ani ni shifa, ni pozo na maradhi ya nyoyo, ya maradhi ya mwili. Qur'ani ni rahma. Nunazilu min al-Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin, ni shifaa na rahma. Qur'ani ina taathiri, inaathiri kiasi kikubwa. Mwambie hata Sayyidina Abubakar Siddiq alipokuwa usiku anaamka kusoma Qur'ani, basi paka wale Mayahudi wakawa wanashtaki kwa Mtume kwa kuwa huyu atapoteza vijana wetu. Inaathiri na Qur'ani, hata ule asojua tafsiri wasokuwa Waislamu wakisikiza Qur'ani inawaathiri na inawaongoza. Kwa hiyo Qur'ani ni kitu kikubwa sana, na ukikosa kusoma Qur'ani majuto yake ni makubwa. Naambia Sayyidina Khalid ibn al-Walid Katika sahaba mtukufu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaojulikana kwa kuwa ni Saifullahi al-Maslul, ni panga la Mwenyezi Mungu lililoshopolewa. Akienda katika vita yeye anashinda, ana ushindi mkubwa kabisa. Lakini Sayyidina Khalid ibn al-Walid wakati yuwafa, wakati wakata roho watoka katika dunia kama hini, asema mambo yaliyonisikitisha mimi ni mawili, na kufa kitandani kama anavyokufa ngamia. Mimi nimepigana vita vingi, ilikuwa nife kwenye vita. Hilo ni jambo la kwanza linasikitisha sana. Na jambo la pili, nalilia sikupata kusoma Qur'ani vile takanavyo, kwa sababu vita vilikuwa vimenishughulisha na Qur'ani. Sikuwa na time nyingi nilikuwa kwenye vita, basi nimekosa kusoma Qur'ani. Kwa hiyo nasikitika sana kwa kuwa nimekosa kusoma Qur'ani kwa vita vilikuwa vimenishughulisha kwa matatizo. Angalia mtu ambaye kwamba katika jihadi fi sabilillah kutetea dini ya Mwenyezi Mungu, lakini anasikitika na anahuzunika wakati wa kufa kwa sababu ya kukosa kusoma Qur'an. Na Qur'ani ni hujjatun lak au hujjatun alaik, ima itakutetea siku ya Kiyama na ima itakuangamiza siku ya Kiyama. Ima itamwambia Rabbi, huyu alikuwa akinisoma, huyu alikuwa akinifuata, huyu alikuwa usiku kucha anaamka, huyu alikuwa kadhaa, huyu amenihifadhi. Na ima itakuwa inamshtakia Mwenyezi Mungu, inamwambia huyu amenipuza, huyu ameniwacha, huyu kwa hanifuati, huyu hakunihifadhi. Itakuwa inakulilia siku ya Kiyama. Na mzazi yoyote yule atakaye kumsomesha mtoto wake Qur'ani na kumhifadhisha Qur'ani, basi wale watoto wake watakuwa ni wenye kumtetea wazazi kama wale wasiingie ndani ya moto, na watamvesha wazazi wao, wataveshwa taji la nuru kwa sababu ya kusomeshwa ile Qur'ani. Na daraja zetu hapa duniani, daraja zetu, utajiri wetu ni mtu ni pesa yako. Kila mwenye pesa nyingi ndio mwenye nafasi kubwa, mwenye ardhi nyingi, mwenye nyumba nzuri, mwenye nyumba kubwa, mwenye ghorofa zilizokuwa juu. Lakini siku ya Kiyama ardhi nzuri na nyumba zilizokuwa kubwa zitapata wasomaji Qur'ani. Utakuwa naomba ikra warqa, soma na upande. Kila ukisoma unapandishwa daraja, unaenda juu. Waratil kama kunta fi dunya turatil, na isome Qur'ani kama ulivyokuwa unasoma duniani. Kila ukisoma alhamdulillah rabbil alamin, nyumba ya kwanza, arrahmanir rahim ya pili, maliki, unapanda tu ghorofa. Sasa msahafu mzima ni aya ngapi? 4000 na ngapi na 600 na ngapi? Utakuwa na ghorofa ngapi wewe? Zimekwenda juu. Ndio kwamba wale mahafidhul Qur'an siku ya Kiyama watakuwa mtu kuangalia nyumba yake ni mpaka wewe shingo yako uikunje kabisa hivi uangalie juu, itakuwa inaonekana nyumba zao kama nyota zinavyotoa mwangaza na vile vinavyong'ara. Kwa hivyo tusisitize sana na tupatilize wakati wetu hunu kwa kusoma Qur'ani. Qur'ani ni nuru. Mwenyezi Mungu ameita Qur'ani nuru, wanur alladhi anzalna ma'ahu, nuru iliyoteremshiwa, wattaba'u nura alladhi unzila ma'ahu, kafuata nuru. Qur'ani nuru. Kwa hivyo ni mwangaza wa maisha yetu, na Qur'ani ndio inaopigwa vita na wale watu wasokuwa na Waislamu. Kuliwahi hata kufanya mkutano, wakasema Waislamu wakifuata hii Qur'ani watapotea, hatutaweza kuwapoteza, hatutapata kitu sisi. Yule mmoja akachukua mswahafu akaurarua. Yule akaambia wewe unararua mswahafu. Waislamu Qur'ani katika zifua vao, wasauzishwe Qur'ani, waepuze Qur'ani. Ndio tunaona mpaka leo watu wanararua mswahafu, wanatia moto mswahafu, ile machungu waliokuwa nayo. Bali imepatikana hata sehemu za kule Israel, Mayahudi wanasoma Qur'ani, wanajifundisha Qur'ani, wanahifadhi Qur'ani, wanataka kutafsiri za Qur'ani. Lengo lao sio kwa wanataka kufuata Uislamu na kufuata Qur'ani, wanataka kuipotoa Kuharibu ile Qur'ani na kutafsiri vile ndivyo sivyo. Sababu kuna watu hivi sasa wamekuja wanaileta Qur'ani kwa tafsiri ndizo tafsiri ambayo kwamba sivyo, wanaisoma ndivyo sivyo, wanaipeleka huku na huku, wanahalalisha mambo ambayo kwamba ya haramu kwa kupitia aya za Qur'ani. Ni upotofu tu ule wanaoleta kuharibu roho za watu, wanaharibu zile ahadi za Mwenyezi Mungu alizozitoa, na wanaonekana wale ambao wanajulikana ni mulhidin, ni watu ambao kwamba wanamkataa Mungu. Sasa katika kukataa kwao Mungu wanatumia njia ya kuipotoa Qur'ani. Wengine wanataka hata kupinga balagha Qur'ani, pakuja wal khayla wal bighara wal bighala wal hamira litarkabuha zinatan wa yakhluqu ma la ta'lamun. Ni vipi muujiza iko wapi hapa? Kabisa uone dhamiri moja kurudi katika vitu vitatu, wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha, lakini wao wanapenda kupondoa Qur'ani. Na wengine Mwenyezi Mungu ametuahidi katika Qur'ani kwa tuna riziki, wa fi samai rizqukum wama tuadun. Mmoja anajulikana kwa Dr. Ali Mansur Al-Kayali katika Mulhidin, anasema unaona Qur'ani inasema nini? Wa fi samai rizqukum, riziki zenu ziko mbinguni. Wama tuaduna, ma tunafahamu kwa wale waliosoma kwa ma inatumika hapa ni musula, ni ismu usul, na ambazo kwamba mlioagizwa ni kama ta'lamu ma tusiruna wa ma ya'lamu ma yusiruna wa ma yu'linun, wanajua ambao kwamba wanaofanya siri na wale ambao kwamba wanaofanya wazi. Yeye akatumia ma hii si ismu usul, akatumia aya ma kwake ni nafia ya kukataa, wa ma tuaduna, wala hamkuagizwa kwa mtapata riziki. Ambao kwamba amesahau huku nyuma kuna aya wa min dabatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, kwa wanyama kila mtu ana riziki, kila mtu anakula, lakini wanataka kuipotoa Qur'ani. Wanaisoma Qur'ani, lengo lao si kwa wameathirika na Qur'ani, lengo lao wanataka kuwapotoa watu, kwa sababu Waislamu wakiishi bila Qur'ani, wakiishi bila hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, tutakuwa sisi tunaishi katika maisha ya dhanka, maisha ya dhiki, maisha ya upotofu, maisha yasiokuwa na maana. Wamewahi kusema kwa ulevi kuna vinywa hivi hakuna makosa, kwa sababu Mwenyezi Mungu asema min thamarati nakhili wal a'nabi tattakhidhuna minhu sakaran wa rizqan hasana, kutokana na matunda ya mitende nao ni tende, wal a'nabi na mizabibu nao ni zabibu, tattakhidhuna minhu, machukua katika hayo matunda kama hayo, sakara, ulevi, wa rizqan hasana, na upata riziki. Kwa wanasema hizi tende na zabibu kazi yake ni mbili, ni riziki, unakula matunda yake, kisha pia unalewa ndani yake. Sasa anatufundisha kwa upotofu, manake kwa wale walevi hana makosa kulewa, lengo kuteremsha hizi vitu na hizi vinywa ni watu wapate kutumia walewe. Hataki kujua kwa aya nyingine zilikuja baada yake zimeharamisha al-khamru wal-maisir wal-ansabu wal-azlamu rijsun min amali shaitani fajtanibuhu, kwa khamri na kamari na masanamu na mburuga zile za kupiga kura ni uchafu, uepukeni hizo, hazitaki. Aya inma yuridu shaitanu an yuqiya bainakum al-adawata wal-baghdha fi al-khamri wal-maisir wa yasuddakum an dhikrillahi fahal antum muntahun. Kwa kuwa Mwenyezi Mungu amesema tembo na kamari ni shetani analeta uadui ndani yake na uchukivu, basi tukomeke kuteza kamari na tukomeke kutumia ulevi. Aya zote hizo ambazo kwamba za kukataza tembo hakuziona yeye, ameona aya hiyo moja peke yake ambapo kwamba kabla tembo alikuwa halijaharamishwa wakati huo.
Naam, shukran sana Sheikh wetu Sheikh Shabi Albeit. Tuko naye hapa mpaka mwendo wa saa 7 kama nilivyokueleza pale awali msikilizaji, ama mwendo wa saa 6 dakika 50 ambapo tutaweza kuwa naye katika awamu ya pili, itakuwa ni ya maswali kama ulivyosikia utangulizi huo akizungumzia ubora na Baraka za kuweza kusoma Quran katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, msikilizaji, na kwa nini tunafaa kujitahidi katika kuweza kusoma Quran katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Itakapotimu mwendo wa saa 6, msikilizaji, tutakuwa tunaweza kupokea muhtasari wa habari kwa lugha ya Kimombo, alafu tutakuwa tunarejea papa hapa katika sehemu hiyo. Kumbuka kama una maswali waweza kuturushia papa hapa kupitia nambari za arafa 0783 444454. Mimi naitwa Abubakar Juma, usiondoke.